5, 4, 3, 2, 1.
Ignition. So we ignite the 8 engines simultaneously. And at the moment, 20 minutes, 20 seconds after the liftoff.
China siku ya Alhamis ilituma wanaanga watatu kwenye kituo chake cha anga cha juu kinachokaliwa kwa kudumu kwa muda wa miezi 6 katika mzunguko wa kawaida wa wanaanga wa Kichina kwenye kituo hicho kinachojulikana kama Tiangong inayozunguka juu ya anga hewa ya dunia. Aliyeongoza misheni hiyo ya miezi 6 alikuwa mwanahanga anayejulikana kwa jina la Yang Guangfu mwenye umri wa miaka 43, ambaye kwa mara ya mwisho alikwenda Tiangong au ikulu ya mbinguni kwa Kichina hapo mnamo Oktoba mwaka 2021 katika misheni ya pili ya wafanyakazi wa China kwenye kituo hicho. Walioandamana naye wakati huu walikuwa Lin Cong mwenye umri wa miaka 34 na Li Guangsu mwenye umri wa miaka 36, wote wakiwa angani kwa mara ya kwanza na wakitoka katika kundi la hivi punde la wanahanga kwenye mpango wa anga za juu za China. Wanaume hao watatu wote walikuwa marubani wa zamani wa jeshi la anga la China. Kituo hicho ambacho kilikamilika mwishoni mwa mwaka 2022, Tiangong inaweza kuhifadhi idadi ya juu zaidi ya wanahanga watatu kwa miezi katika mwinuko wa obiti wa hadi kilomita 450 au maili 280. Ina maisha ya uendeshaji iliyoundwa ya angalau miaka 15. China imekuwa ikizindua misheni mbili za wafanyakazi huko Tiangong kwa kila mwaka tangu mwaka 2021 wakati wa ujenzi wa kituo hicho ulipoanza, na Shenzhou 18 ikiwa ya saba. Kila wafanyakazi wamekaa kwa takriban miezi 6 wakifanya matembezi ya anga za juu pamoja na majaribio ya kisayansi ndani ya mazingira ya kituo cha chini cha mvuto. Tiangong imekuwa ishara ya imani ya China katika juhudi zake za anga baada ya kufungiwa nje ya kituo cha anga cha kimataifa kinachoongozwa na NASA kwa miongo kadhaa. Uchina imepigwa marufuku na sheria za Marekani kutokuwa na ushirikiano wowote wa moja kwa moja au usio wa moja kwa moja na shirika la anga la Marekani la NASA. Shenzhou 18 inaashiria ujumbe wa 13 wa wafanyakazi wa anga za juu wa China tangu safari ya anga ya pekee ya Yang Liwei mnamo Oktoba mwaka 2003. Yang alikuwa raia wa kwanza wa China kuwahi kufika angani.
5, 4, 3, 2, 1.
Ignition. So we ignite the 8 engines simultaneously. And at the moment, 20 minutes, 20 seconds after the liftoff, we will have a pitch over, which means that the flight direction will change from a vertical one to the horizontal one to the eastwards.
Just a spectacular view there.
Yeah, you can see the 8 engines working very perfect.
And you can hear the voices from the launch team providing tracking status, saying things are going good, and that's the sound we like to hear.
Okay, great. We can see the videos from the camera mounted, looking backwards.
So these are the side boosters.
Yeah, we can see two of the side boosters. And at about, okay, I believe this moment already the pitch over has already been accomplished.
So if things goes well, we could see the escape tower being detached in just a few minutes.
We just heard that the ground station reports that everything goes okay, the flight is normal.
And we can see both the infrared image and the optical image.
And exactly. So at the moment of the 120 second will be the critical step to jettison the